Yetu Yanga kuhakikisha wewe unasafiri ukiwa comfortable. Najua mmeziandika hizo namba, watumieni wenzenu kwenye magroup, waambieni wacheze kuanzia sasa hivi, draw inakwenda kuanza. Lakini la pili, wenzangu ambao tunasafiri kwa njia ya basi, kuna watu yani, unajua kuna watu yani michongo ya ndege sio michongo yao kabisa yani. Yani wao furaha yao, of course tunaenda Rwanda ile watu tulienjoy kweli. Yani chini huku kuna raha fulani unaipata kwenye safari. Wakaniambia mwenyekiti, tafuta pia basi letu twende. Ndugu zangu wana Yanga ambao mnataka kusafiri na Yanga kwa njia ya ardhini, tutawatangazia namba kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo utaipiga. Ukishaipiga hiyo namba, unatakiwa uwe na kiasi cha shilingi 600,000 kwa gharama za kwenda na kurudi. Tayari ninapozungumza na nyie kuna watu kama 10 kutoka Morogoro wameshalipa. Hiyo Yanga kuna level imefika, yani kuna watu hapa wanajua tushashinda, wanajiandaa na burudani ya Afrika Kusini. 10 kutoka Morogoro wameshalipa. Mwenyekiti, kwenye basi sisi tumo, tunataka twende kwa Madiba tukamnyoshe huko huko Mamelodi, huko kwao. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, fursa ya mchezo wetu imefunguliwa sasa hivi. Wai shiriki mara nyingi uwezavyo, kwa sababu ndio nafasi namba yako inaonekana mara nyingi. Cheza mara nyingi uwezavyo, uwe kwenye nafasi ya kwenda pamoja na kikosi cha, yani kwenye ndege moja na wachezaji, kwenye ndege moja na viongozi, na wewe una siti yako pale. Piga maselfie yako ya kutosha pale, mnapiga na story pale, mnaelekea Mamelodi pale Afrika Kusini kwa ajili ya kumaliza mchezo wa mzunguko wa pili. Ndugu zangu waandishi wa habari, eneo la mwisho ambalo nataka nizungumze na nyie ni kuhusu hamasa. Tumezoea kwenye mechi zetu za Young Africans tunampa mchezaji heshima ya hiyo mechi. Na safari hii dhidi ya Mamelodi Sundowns tumeendelea utaratibu huo huo. Sio kama tumeacha. Yaani tumeendelea. Baada ya Profesa wa boli Pacome Zouzoua kukiwasha kwenye siku yake na timu ikafanikiwa kwenda robo finali, na mechi hii pia tumempa mchezaji. Huyo mchezaji sitamsema leo. Simsemi leo, tumemhifadhi kwanza. Uzinduzi wa hamasa huyo mchezaji utakuja next week. Tutakuja kuwatangazia ni nani na shughuli zake zinafanyika, mtoko wake unakwenda vipi pale Benjamin Mkapa. Lakini kwa wiki hii kuanzia leo kuelekea siku ya Jumatatu tunaanza hamasa ya mguu kwa mguu, tawi kwa tawi. Nimetoka kuambia hii ni mechi ambayo tunaamini wana Yanga tunaweza kuiamua. Kwa hiyo viongozi tumedhamiria na tumeamua kutoka leo tutakuwa tunatembelea matawi yetu mengi kadri tutakavyojaliwa, kuzungumza nao na kuwaeleza umuhimu wa hii ushindi wa hii mechi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yako mahala tutawaita na yako matawi tutakwenda wenyewe kuzungumza na wanachama wetu wenyewe. Kwa kuanzia leo tunakwenda tuna tawi Kariakoo hapa gerezani, tutatoka wote tutakwenda pale kwa kuanzia. Lakini hii hamasa ya safari hii tumeifanya tofauti kidogo. Kwanza wenye jambo lao waelewe umuhimu wa hii mechi. Yaani hawa wana Yanga wenyewe kwenye matawi, mwenyekiti, katibu na wajumbe wake na mweka hazina na wanachama wao waelewe A to Z umuhimu wa hii mechi. Baada ya hapo tutakuja na hamasa nyingine wiki ijayo. Lakini kwa leo mpaka kufika Jumapili tutakuwa tunatembelea matawi yetu. Kwa hiyo wana Yanga ambao mnanisikiliza, mko Dar es Salaam, wenye vitu wa matawi, namba yangu ipo, mnaweza mkaja pia Instagram mkamtumia message au mkamtumia message Jimmy Kindoki, Jecha yupo hapa, au mkurugenzi wetu Ibrahim, mkamwambia tunaomba mje tuzungumze kwenye tawi letu hapa na hapa, tupange mipango yetu ya kumchinja Mamelodi hapa kwenye tawi letu. Tutafika sisi, iwe ni Kariakoo, Mbagala, Mbande, wapi, tutakufikia tuzungumze kwanza wana Yanga kuelekea jambo letu la Jumamosi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe maswali kama yapo, tulimalize hili jambo. Maswali naomba nipokee machache tu yasizidi matano. Maswali hamna? Aha, karibu.
Hatujasikia komenti ya waziri ambayo alizungumzia kuhusiana na uvaaji wa jezi. Unajua kuna mechi mbili, kuna mechi ya Simba ambayo
Sawa. Swali lingine au nijibu kwanza hili? Jibu kwanza, eh? Sawa. Iliyotolewa ni kauli ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro. Na kauli ya wizara ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Maelekezo hayo yakishuka kwenye wizara, kwetu tunakwenda kwenye utekelezaji. Sisi kama stakeholders wa football, inachotuelekeza wizara, sisi hatuna room ya kuweka comment au opinion yetu. Tunakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio maana mwanzo nikawaambia ushindi wa Yanga sio ushindi wenye sifa kwa club peke yake, ni ushindi wenye sifa na kwa taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Tutaiheshimisha nchi yetu tukimfunga Mamelodi, tutamheshimisha rais wetu, tutamheshimisha pia na waziri wetu, tutaiheshimisha pia na ligi yetu. Kwa sisi hatuna maoni, bali tunakwenda kwenye utekelezaji. End of the story. Swali lingine kama lipo. Karibu.
Mimi nataka ufafanuzi. Umetaja pale bei ya viingilio, lakini ukasema mzunguko wataingia bure. Kigezo gani ambacho unakitumia kwa hao mashabiki?
Ameuliza kwamba mzunguko ni bure, kigezo gani nakitumia? Kigezo ni bure. Yes. Kuna idadi kule mzunguko, ukijumlisha mzunguko na jukwaa la machungwa, jumla wanaingia watu 48,000. Hiyo ndio idadi ya watu ambao wanatakiwa waingie bure siku hiyo. Kwa ukubwa wa mechi hii, watu wengi wanataka kuja kuiona, lakini nafasi ni watu 48. Kwa sisi kama uongozi, cha kwanza namba moja ni kuhakikisha tunafungua milango mapema, Watanzania wawahi kuja Benjamin Mkapa. Wale ambao wapo kwenye funga, utaratibu wa iftari tumeuandaa kule mule ndani. Elewa vizuri, eh? Hakuna kigezo chochote zaidi mtu kuwa hai, afya njema, kuja Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga. Yaani wewe ukijijua ni Mtanzania, unaitakia mema nchi yako, unaitakia mema maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi hii, unaitakia mema Yanga, una afya njema, njoo Benjamin Mkapa. Hakuna timu imemaster mambo ya ulinzi sasa hivi kama Yanga pale. Mliona mechi yetu na Medeama tulitangaza free. Hapakuwa na purukushani yote. Tuliweka ulinzi safi, watu wakaingia safi, hakuna kusukumana. Kwa na hii tumeiandaa hivyo hivyo kwenye high level kabisa ya usalama. Watu watakuja mapema, wataingia pakishajaa. Tutawatangazia Watanzania, jamani, sasa uwanja umeshajaa, wengine bakini majumbani, tuongeze dua kwa ajili ya hili jambo linaloendelea. Kwa hiyo kigezo namba moja, mtu awe hai, awe na afya njema, tunamkaribisha Benjamin Mkapa. Swali lingine?
Na kuja hapa. Sorry kidogo.
Swali. Wewe tumsikilize kwanza yule, alafu tarudi kwako. Karibu.
Swali langu nafikiri umetoa taarifa kuhusiana na majeraha ya Pacome na wachezaji wengine, lakini taarifa uliyosema kwamba inaweza ikaleta taarifa rasmi ni kwamba baada ya kupata taarifa rasmi baada ya kuwa amekwenda kwenye timu ya taifa. Lakini swali langu ni kwamba wakati anaondoka, majeraha yake awali aliyokuwa nayo, pengine taarifa madaktari iliyokuwepo ni kwamba alikuwa anahofiwa pengine kukaa nje kwa muda gani, kwa maana ile taarifa ya awali kabla ya hii taarifa nyingine ambayo inaweza ikaja baada ya vipimo sasa kufanyika, maana kuna watu wanajiuliza kuhusiana na hilo.
Sana. Unaitwa ukwaju wewe? Ukwaju. Musa Ukwaju, umekumbuka ndugu yangu. Taarifa ya awali ya majeraha ya Pacome nilikwambia alipata shida ya goti. Umeelewa? Yaani hata hizi ripoti za daktari before hujakwenda ku declare kwamba atakuwa nje muda gani, kwanza una identify tatizo. Alafu mnakwenda sasa kwenye process ya pili ya kuangalia matibabu yake. Yaani zile option za kumtibu ziko vipi. Anaweza akawahi au anaweza asiwahi kwa muda ambao daktari anautaka. Kwa wakati tunaingia kwenye phase hiyo, ndio call up ya national team ikaja. Daktari wetu akawasiliana na mtendaji mkuu, tukawasiliana Ivory Coast. Huyu mchezaji, alafu kwanza Pacome kuitwa national team ya Ivory Coast mmenyamaza. Nilisahau bwana. Pindi kile AFCON inapigwa tunawaambia hawa wana miss kitu. Japo wanashinda hawa kuna kitu wanakikosa.
Mkanijia juu mapanga hivi. Wewe hujui mpira wewe? Huyo. Na tumwambia huyu mtu ana shida, lakini wamesema aje. Pacome aje hivyo hivyo. Yaani tungewaambia Pacome mguu mmoja upo, aje hivyo hivyo, tampa mwingine huku. Wametuambia bwana huyu bwana aje huku, pia tuna madaktari wetu watamtazama. Ni very positive kaka. Yaani ukiona mchezaji, nyie mmemwona Mohamed Salah alivyokuwa treatment yake. Yaani hiyo level inakuonyesha kwamba huyu mtu ni muhimu kiasi gani na mipango ya kocha anamhitaji wa kiasi gani. Kwa hiyo anataka naye akajiridhishe na wao waweke effort yao pale. Sio, unaelewa ndugu yangu ukwaje? Kwa taarifa ya awali ilituambia amepata shida kwenye goti. Wakati tukienda kwenye matibabu yake kujua atakaa nje kwa muda gani, akaitwa na national team. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao. Bwana, tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki 1, 2, 3, 4 itakavyoandikwa. Kwa hiyo sisi tunasubiri sasa hivi kutoka kwao. Usiwe na wasiwasi bwana Ukwaju. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kama shida yako bleach, Azizi bleach ipo. Swali lingine. Karibu.
Yes, alikuwa amezungumza Ali Mzuri, swali ambalo no, okay, sawa. Alikuwa ameuliza swali ambalo ulihitaji kueleze vizuri, kwa sababu mara nyingi tunapoona mechi za Yanga zinakuwa hazina utaratibu mzuri sana mashabiki wao, haswa ile sehemu ya VIP ambapo kunakuwa kuna watu muhimu ambao tayari wameshawekea ile sehemu. Mara nyingi utakuta kuna watu wamekaa mpaka ile sehemu ambayo ya kupitia ile ambao watu wanapita, na sometimes wanakuja hata kwenye sehemu ya uandishi wa habari wanakuja kuleta vurugu. Umeweka kiingilio ni bure, maanake watakuja hata wale ambao hawakustahili kuwepo, maanake kuna watu ambao sio watu wa mpira, watakuja kufanya mambo yao tu. Usalama ambao mnauzingatia ni upi hasa pia kufanya arrangement?
Wewe nani wewe? Nani? Jina lako nani? Nataka niandike Lugano. Lugano Israel kutoka EFM. Nataka kumbukumbu ndugu yangu. Nayo kumbukumbu. Lugano ameuliza kwa ambao hamjasikia. Amesema mara nyingi mechi za Yanga hazina utaratibu mzuri kwenye VIP. Hivi Lugano, mara mwisho kaa VIP lini?
Mara zote nakuwaga vipi?
Waandishi sasa hivi si mnakaa VIP C hapa juu hapa? Si ndio? Mmetoka hapa kwenye VIP A au ninakosea? Si mmetoka VIP A mmekuja VIP C hapa juu hapa, si ndio? Yes, maana yake shekhe, unaposema eneo la waandishi kuingia, waandishi kweli wana changamoto ya VIP A zamani, si ndio bwana? Mashabiki wanakaa ticket wanakaa pia eneo la waandishi. Lakini sasa hivi serikali pale imetujengea waandishi eneo zuri zaidi, tuko very comfortable. Na hata mshabiki akija tu akishaona zile mbao meza hapo anakaa waandishi kwa ajili ya shughuli zao. Mmeshapata shida pale ndugu zangu ni VIP pale mnapokaa waandishi sasa hivi? Kuna shida pale? Pale kwa waandishi wanapokaa? Hiyo kwa kweli sijapata hiyo taarifa.
Tena mechi za Yanga ndo zaidi.
Sawa. Kama wanakuja wageni pale kwenye eneo lile, na hiyo taarifa tumetupatia hapa kwenye press, tutalifanyia kazi kama wanakuja. Lakini kwa jinsi palivyojengwa pale na tulivyokuwa tunaendelea, hatujaona hata mtu mmoja akiingia kwenye lile eneo. Utaratibu mwingine tumetangaza vizuri Lugano, wewe unanisikiliza. VIP zote tumetangaza bei zake hapa. VIP zote tumetangaza bei. Umenisikia vizuri? VIP yetu tumesema 30,000, B 20, C tumesema 10,000. Bure ni eneo la mzunguko na machungwa kule. Kwa hiyo VIP ukitaka kwenda mzunguko, si kuna bei zimewekwa jamani zile. Sasa kama uwanja wa Mkapa hujui Lugano.
Inawezekana shida sio nyingi, inawezekana ni wale ambao wanasimamia maeneo.
Hapana.
Inawezekana anachukua cha juu alafu anapeleka watu kwenye maeneo ambayo sio yao.
Hapana, hapana, hapana. Sio sahihi. Sio sahihi bwana. Hiyo sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Na mimi nikushauri bwana Lugano, ukiwa unakwenda uwanjani huwa si una rekodi ya matukio, angalau tusaidie na watu wa usalama waweze. Lakini kwa hivi tu kusadikika sidhani kama ni sahihi. Hakuna tukio kama hilo bwana. Swali la mwisho kwa Sada Akida tumalize. Okay. Ameuliza kuhusu official wa mechi, kwa maana waamuzi, match commissioner, general coordinator na wengine wanawasili lini na wanatoka nchi gani. Mwamuzi wa hii mechi yetu dada yangu Sada anatoka Egypt na wasaidizi wake wengine pale. Wengine nimesahau mataifa yao, lakini waamuzi wa mechi hii wanatoka Egypt na wasaidizi wao pale.
Wao wanaingia nchini wiki inayofuatia. Taratibu za robo finali, hapa kidogo niwape sana elimu. Taratibu za robo finali zipo tofauti na taratibu za group stage. Group stage, timu mwenyeji kikanuni unatakiwa ugharamie pia na mechi official wanaokuja kwenye mechi yako. Ukifika kwenye quarter final, jukumu linarudi kwa CAF. Wao ndio wanawatumia ticket, wanawatumia accommodation za wote hao wanaokuja. Alafu club ile gharama wanakwenda kuilipa mwisho wa mashindano kwa kulipa hiyo gharama. Kwa hiyo kwa sasa hivi tungekuwa tunafanya si logistics za ticket, ningekwambia wanakuja lini. Kwa hiyo jambo limerudi kwa CAF, wao ndio wana align na mechi official kwa ajili ya kuja kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wiki ijayo ndio guarantee watafika. Lakini sasa lini bado tupata taarifa, kwa sababu mawasiliano ni ya CAF na wao kuhusu alignment zao za safari. Nafikiri maswali yamekwisha, na kufikia hapo ndugu zangu waandishi wa habari tuseme asante kwa kuja na tunakaribisha tena hapa makao makuu ya club tukiandaa mikutano yetu.